Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu lisifiwe, jina la Yesu linaweza, jina la Yesu linaponya, jina la Yesu ni kuu na takatifu, jina la Yesu lina rehemu, jina la Yesu linatusamehe. Katika jina hilo tumepata msamaha wa dhambi, wokovu na nguvu. Mungu akubariki na kukulinda. Pole kwa changamoto ulizo nazo, pole kwa maumivu, pole kwa masumbufu mbalimbali, pole kwa tabu mbalimbali ambazo umepitia au unapitia. Neema ya Bwana Yesu iwe nawe, roho ya faraja iwe nawe na nguvu. Tiwa nguvu katika jina la Yesu. Pokea ujumbe wa neno la Mungu na kichwa chake kinachosema jipe moyo, inuka, safari iendelee. Jipe moyo, inuka, safari iendelee. Haleluya. Usilie, pamoja na kulia, basi pamoja na kulia huko, inuka, jipe moyo, safari iendelee. Yesu anakuita, Yesu yu pamoja nawe. Yesu yu pamoja nasi katika malango yetu, maisha yetu, katika vyote, katika yote. Yesu bado anatuwezesha. Jina lake litukuzwe. Nitasoma neno la Mungu lenye kichwa hicho katika Marko sura ya 10. Nitaanzia mstari wa 46. Marko 10:46. Nitakwenda mpaka 50 pale na moja. Anasema, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 49, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Tumalizie ule wa 52. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Amina. Haleluya. Jipe moyo, inuka, tuendelee na safari kumwamini Yesu, kumtumikia Yesu na tuendelee kustawi katika Bwana Yesu. Haleluya. Hapa ni habari nzuri kabisa za mtu ambaye alikuwa na mateso muda mrefu, ana shida muda mrefu, na alikuwa na uhitaji wa kufunguliwa, wa kuponywa, wa kutoka kwenye lile taabu au lile tatizo au ile shida. Anahitaji kutoka hapo. Lakini anakutana pia na kikwazo anapoona ambaye angeweza kumsaidia, kikwazo kinatokea. Na huyu anakutana na watumishi wa Bwana Yesu, watumishi ambao wanafuatana na Bwana Yesu, na Yesu yupo pamoja nao, na amesikia Yesu anapita na anataka Yesu amponye, anataka kuonana na Yesu, lakini wanamzonga zonga. Mtu ambaye anataka haki yake, usimzuie kupiga, kupaza sauti, usimzuie kuita. Tunaishi na dunia ambayo watu wanajaribu sana kuzima sauti za watu, kuzuia watu wasiongee, wasiite. Hata watu walipokanyagwa bado watu wanatakiwa wanyamaze, usipaze sauti, usitoe sauti. Wanataka tulia, hata kama wanakukanyaga tulia. Hii sio sawa, hapana. Mungu hayuko hivyo. Ona huyu Yesu akasema muacheni, mleteni. Kwa hiyo wengine wanataka unyamaze tu, hata kama umekanyagwa, hata kama unaonewa, hata kama unakandamizwa, hata kama unaumia, wanataka unyamaze. Hiyo ndio dunia tulionayo. Kuna watu wako hivyo. Hizo ni roho za kinyama, hizo ni roho za kishetani. Mungu hakutupa roho ya namna hiyo, Mungu hakutupa tabia ya namna hiyo, Mungu wetu hayuko hivyo. Sasa anasema kwamba akaendelea kuita na Yesu, mstari wa 49, Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita.
Nami nasema jipe moyo, inuka. Yesu anaaja nawe, Yesu atakusaidia, Yesu ni muweza. Inuka, usikate tamaa, usichoke. Kijana, kijana, kijana mwenzangu, usiache kuendelea na maombi na kuendelea na kumwamini Yesu na kumfuata. Inuka, safari iendelee. Inuka, jipe moyo. Yesu ana wito kwako, ana jambo nawe, kwa sababu Mungu anatuwazia yaliyo mema. Nami nasema inuka hapo ulipo. Bwana akutie nguvu sasa kwa jina la Yesu. Hata kama wamekupinga, hata kama wamekutishia, bado simama, inuka, mwambie Yesu ndiwe mchungaji wangu, Yesu ndiwe ngome yangu. Mimi najua Bwana kwako nitakuwa salama, sitashindwa, sitaangamia, sitaharibikiwa. Mwite, mwambie Bwana Yesu, nahitaji kukuona. Bwana Yesu ni rehemu na mimi. Mwambie Bwana ni rehemu na mimi. Bwana akurehemu kwa uweza wake mkuu. Yes, Yesu akasema, Yesu akasimama. Yesu anaweza kusimama kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Yesu anaweza akaacha safari yake kwanza, akasimama kwanza kwa ajili yako. Haleluya! Ni jambo la kufurahi na kushangilia tele tele katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu anakatiza mambo mengine au anasimamisha kwanza mambo mengine, anahakikisha mtu huyu amepata kile anachokihitaji, ameponywa, amesaidiwa, kilio chake kimesikika na kwamba sasa anahudumiwa. Yesu anahitaji kuhakikisha kwamba wewe kilio chako kimekwisha, mateso yako yamekwisha, mateso yetu yamekwisha, kukandamizwa kwetu kumekwisha, uonevu umekwisha. Anahitaji kuona tumeponywa au tumetoka pale tulipokwama. Tumetoka wapi? Umekwama wapi? Tumekwama wapi? Usiogope, endelea, mwite, mwambie Bwana ni wewe tu, na kutegemea wewe, na kuhitaji wewe. Akasimama akasema, mwiteni. Akaambiwa jipe moyo, jipe moyo, anakuita, jipe moyo. Yesu yu pamoja nasi bado. Yesu anatutazama, anatuangalia. Jipe moyo, haleluya, jipe moyo, usichoke, usikate tamaa, jipe moyo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Jipe moyo, jipe moyo katika hayo yote, endelea kusimama na Yesu. Aha. Akatupa vazi lake, akatupa vazi lake, akaruka. Akatupa vazi lake akaruka. Alafu akamwendea Yesu, akaruka, akamwendea Yesu, hata vazi analitupa huko. Furaha ya kuponywa, kiu ya kuponywa hii hapa. Kuna kiu ya kuponywa, kuna furaha ya kuitwa na Yesu, ya kukubaliwa na Yesu kwamba njoo, Yesu anakuita. Embu jazwa furaha, alafu unaruka. Huyu aliruka, sijui aliruka saizi gani, sijui aliruka kiwango gani, lakini Biblia inasema aliruka, maana yake ni furaha na nguvu zimerejea. Kumbuka ni mtu alikuwa na taabu na shida, akaruka, akasonga. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yesu ana swali, pamoja na kwamba aliona shida yake, alijua vyema shida yake, lakini Yesu anauliza. Yesu anakuuliza saa hii, unafikiri Yesu hawezi kusimama kwa ajili yako ili ashughulike na wewe? Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 7, mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, yani mambo yetu yote, kwa sababu yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Yeye Mungu anajishughulisha sana kwa mambo yetu, anajishughulisha. Anaweza kukatiza mambo mengine. Yesu anaweza kukuitikia, anaweza kukuita. Unafikiri Yesu hawezi kukuita? Unafikiri Yesu hawezi kusimama akakuangalia? Wewe mama, wewe dada, wewe kaka, wewe baba, wewe ndugu mpendwa, wewe mtumishi, kuhani wa Bwana, unafikiri Yesu hawezi kusimama? Yesu anaweza kusimamisha mambo mengine kwanza kwa ajili yako. Anataka kuona mtu anayemuita katika roho na kweli, katika kiu ya kweli, katika haja ya kweli. Tunapomuita, tunapomaanisha, Yesu atasimama, Yesu atakuja, Yesu akujilie. Sauti ya Bwana ikuite sasa katika jina la Yesu Kristo. Akasema nataka kupona, na Yesu akamwambia pona, enenda zako, imani yako imekuponya. Simama, enenda zako, imani yako imekuponya. Yesu anaweza kusema saa hii kwangu na kwako, enenda zako sasa, imani yako imekupa, umepokea uliokuwa unayaomba, imani imekuponya. Wewe uliye mgonjwa, imani yako inakuponya sasa. Upofu wa kiroho, upofu wa kimwili, magonjwa, maradhi ya wayo yote, Yesu anaponya hata sasa. Anakuponya wewe, atakuponya. Anaweza kuponya maisha yetu, anaweza kuponya nafsi zetu, anaweza kabisa kabisa, wala hashindwi Karibu tuombe. Bwana Yesu, asante kwamba unaweza, unaweza juu ya huyu mtu. Maisha yetu kwetu Yesu ni Bwana, kwetu Yesu ni Mwokozi, kwetu Yesu Bwana ni mkuu. Asante na kuomba saa hii ukamwite mtu yule ambaye yuko katika uchungu, amelia, amechoka, amekaribia kukata tamaa, amekaribia kufikiria mawazo mabaya, na wengine tayari mawazo mabaya yamewaingia, wana maamuzi mabaya ndani. Yesu, naomba waite. Yesu, naomba waite. Yesu, naomba waite. Yesu, naomba waite. Mwite yule kaka, mwite yule dada, mwite yule mama na baba yule, mwite yule mtoto ambaye amekaa kwenye unyonge na huzuni, amekaa kwenye kuomboleza, hofu na mashaka. Naomba sauti yako imwite sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu anaweza kusimama kwa ajili yako, akuite sasa, na sauti yake inasema nawe hata sasa unaposikia hapa, ni sauti ya Bwana kwamba anaweza kusimamisha mambo mengine kwa ajili yako, akakuhudumia, akakutetea, akakuponya, akakufungua. Asante Yesu, maana hayo yote yanawezekana. Naomba yatimie sasa kwa wapendwa hawa, kwa mtu huyu, kwa mtu yule, kwa taifa letu, kwa kanisa, kwa taifa letu, kwa kanisa. Naomba yakatimie Baba, simama tena nasi, tazama na kufanya. Asante kwamba upo katikati yetu katika taifa hili, upo katikati yetu katika nchi hii. Naomba Bwana, fanya uweza wako utende, vilio vya watu wako vikapate majibu, watu wako wakapate kujibiwa, kuponywa, kuokolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa upendo wako Bwana Yesu akuponye, Bwana Yesu akuita, Bwana Yesu aweza yote. Amini, amini, amini. Mungu mwenye nguvu, na kushukuru kwa ajili ya mtu huyu, kusa maisha yake, e Bwana Yesu, kwa uweza wako mkuu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Barikiwa sana katika jina la Yesu. Pewa kibali, pewa nguvu, pewa uwezo, wezeshwa sasa na hata milele. Yesu akutunze, akufiche damuni mwake, kwa jina la Yesu, amen.